Utukufwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukuzwe kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukuzwe kwa Roho Mtakatifu mwenye kudumisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Zaburi ya 45 tukuinue Bwana. Tupate umuhimu wa somo, somo la kwanza na la pili na la
Somo la kwanza, Samueli wa pili, tutaanza kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Somo la kwanza, Samueli wa pili, tutaanza kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Mlango ni ule wa 9 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa pili mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema?
Kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, "Wewe ndiye Siba?" Naye akasema, "Mimi mtumwa wako ndiye." Mfalme akasema, "Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?" Siba akamwambia mfalme, "Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu." Mfalme akamwambia, "Yuko wapi?" Siba akamwambia mfalme, "Tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari." Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, "Mefiboshethi." Naye akaitika, "Mimi hapa mtumwa wako." Daudi akamwambia, "Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima." Akasujudu akasema, "Mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?" Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, "Mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote." Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, "Mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa wafalme." Huyo Mefiboshethi akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Somo la pili. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia aya ya 14 hadi 21. Luka Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia mstari wa 14 hadi 21. Tutaanza kusoma. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Na hili ndilo somo la pili.
Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Natoa sadaka ya mkono wa birika. Natoa sadaka ya mkono wa birika. Natoa sadaka ya mkono wa birika. Dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Tukiambiwa tubaki mimi natoroka. Tukiambiwa tubaki mimi natoroka. Tukiambiwa tubaki mimi natoroka. Dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Dhambi zangu zimenizidi Yesu Mwokozi. Mahubiri ya picha niko bize na simu. Mahubiri ya picha niko bize na simu. Mahubiri ya picha niko bize na simu. Dhambi zangu Yesu, oh dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu, dhambi zangu Yesu.
Nimesimama kuleta matangazo maalumu kwa siku ya leo. Simama kutangaza habari na ndoa kati ya Cliff David Ochieng Onaka, kijana wake Philemon Onaka na Eunice Osiro wa ACK St. Luke's Church Makupa, na Rachel Mbori Mwakela, binti yake Marehemu Macloud Mwatela na marehemu Masi Maluma wa ACK St. Luke's Makupa. Yeyote miongoni mwenu jua sababu au zuio la haki Cliff na Rachel wasiungamanishwe katika ndoa takatifu ni aseme. Hii ni mara ya kwanza ya kuulizia. Notice of CPs. Notice is hereby given that Elizabeth Mweka Olukaka Simolo intends to offer herself a candidate for the office of deacon in the Diocese of Mombasa at the ensuing admission by the Right Reverend Alphonse Mwarubaya, Bishop of Mombasa. If any of you know cause or just impediment for which Elizabeth should not be admitted in the said office, you are to declare it or signify the same forthwith to the Archdeacon.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni Jumapili njema ameifanya Bwana, tufurahi na tushangilie pamoja tunapoabudu katika nyumba yake. Najua Bwana amekusudia kukupa wewe na kunipa mimi na kutupa sote kile ambacho ameahidi kwetu, na ni kitu ambacho ni chema, ni kamili na pia kitadumu milele na milele. Nitaka kutambua kati yetu walio viongozi, walio wageni, tungetaka kutambua uwepo wao kati yetu. Ukiwa mgeni, tafadhali niinulie mkono. Asante, tafadhali simameni.
Karibu wageni. Karibu wageni.
Makofi kwa wageni. Asanteni wageni kwa kuwa kiungo kizuri cha ibada yetu asubuhi ya leo. Tunaomba baada ya ibada tutaweza kuona People's Warden wetu yuko pale nyuma. People's Warden wetu Bwana Alfred Safari ataweza kuambia mengi kuhusu kanisa la Mtakatifu Luka na huduma zinazotolewa mahali hapa. Asanteni tena kwa kuwa kiungo cha ibada. Nashukuru Mungu kwa vikundi vyetu vya waombezi na Praise and Worship Team kwa huduma ambazo wametoa kanisani wiki nzima na wiki iliyotangulia. Nashukuru kwa sababu ya kuongoza ibada za katikati ya wiki na hasa ile ya Grace Hour, muda wa neema, saa 6:30 hadi saa 7:30. Na tunawasihi wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ni nzuri na huwa tunabarikiwa kabisa. Na vile vile katikati ya wiki kuna mambo mazuri hutendeka katika nyumba ya Bwana. Hivyo kama huna jambo lingine la kukuzuia, saa 6:30 hadi saa 7:30 njoo ushuhudie mema ambayo Bwana anatenda kati yetu na miongoni mwetu katikati ya wiki, na tuendelee kulishwa pamoja. Muda wa neema una mafundisho mazuri sana, hasa nimefurahia wiki hizi mbili zimepita, na vile vile ibada ya Jumatatu saa 11:30 jioni na Alhamisi saa 11:30. Mambo mazuri, uje ushuhudie yale ambayo Bwana anatenda kati yetu. Na vikundi hivyo viwili vinakualika wewe na mimi tuunganike pamoja leo jioni saa 10:30 kwa ibada ya shukrani ya uvuvio na ya kushukuru Mungu kwa kazi hiyo. Na vile vile wataendelea wiki nzima nyingine tunapoendelea kujiandaa, mwaka ukiwa mbichi, katika uombezi, katika kutafuta uso wa Mungu na katika kudumu katika sifa, maana Mungu hudumu katika sifa za watu wake. Hivyo hivyo wataendelea katika huduma wiki hii, tuendelee kuwaombea Bwana akawatumie kwa utukufu wa jina lake. Jumapili ijayo tarehe 30 tutazindua rasmi mandhari yetu ya mwaka huu. Angalieni muone.
Tutazindua rasmi na kutakuwa na mhubiri ambaye Bwana amemteua kwa sababu ya jambo hilo, ili aweze kutufafanulia zaidi yale tutayazingatia kupitia kwa mandhari hiyo. Hivyo Jumapili ijayo tutakuwa na ibada mbili wakati wa asubuhi, ibada ya saa 12 ya alfajiri, alafu baada ya hapo tutakuwa na ibada ya saa 3:30 ya sisi sote. Hivyo ibada ya saa 2 ya Kiingereza, ibada ya saa 3 ya vijana pale kwenye ukumbi, ibada yetu ya saa 4 na ibada ya saa 5 kwenye ukumbi ya wanarika, zote zinajumlishwa pamoja kwa ibada moja saa 3:30 asubuhi. Kwa hivyo sisi wa saa 4 Bwana tuwajibishe kuja mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na maana tumezoea kuja kuchelewa, ukija saa 5 utapata ibada inaisha. Saa 3:30 tuzindue mandhari, tufafanuliwe, tuyajue yale ambayo Bwana amekusudia tuyajue kwa kuja mapema. Njia moja ya kutoka Lodeba ni kuja mapema. Haleluya. Lodebari ya kuchelewa sasa iwe ni ya mwisho, kwamba saa 3:30 tutakuwa katika ibada katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bado marafiki, ibada ya jioni itaendelea siku hiyo. Zile za asubuhi ndizo zimejumlishwa kuwa moja ya saa 3:30, lakini ya jioni ya uvuvio itaendelea kama ilivyo kawaida. Ila pia wale wa Simitini wataendelea kuwa na ibada yao huko. Kwa hivyo wataendelea na ibada yao na sisi zitajumlishwa kuwa moja ya saa 3:30. Wafahamishe wa jamii yako, watoto wako na walio karibu nawe, ili sote tuunganike saa 3 ya ibada hiyo. Tuna tangazo la tanzia, tangazo la tanzia kwamba ndugu yetu George Nandwa alipumzika katika Bwana siku ya Ijumaa asubuhi kuwa katika hospitali ya Kakamega County, na alipumzika siku ya Ijumaa ikiwa ni siku 6 baada ya kumpumzisha msichana wake Melsa Juti, na babake akamfuata baadaye. Tuendelee kuwaombea wapendwa hawa, dada Nancy pamoja na wanawe Morris na Kelvin, ili Bwana wafariji pamoja na jamii yote. Mungu awafariji na kuwatia nguvu wakati huu. George Nandwa alikuwa mfanyikazi wa Kenya Ports Authority KPA na akastaafu mwaka jana. Alikuwa sehemu ya ibada hii ya saa 4 akikaa pale upande ule wa mwisho upande wangu wa kulia, na vile vile akiwa katika ushirika wa wanaume na yeye na mke wake wakiwa sehemu ya ushirika wa Bethlehem. Tuendelea kuwapa vile ambavyo mazishi yatakayofanywa tutakapoyajua katikati ya wiki katika ibada zetu tutaweza kutangaza, na vile vile katika mtandao ya jamii tutaweza kuwatangazieni yale yanayoendelea. Mafundisho ya catechism ama church class yanaendelea kila Jumamosi na Jumapili saa 8, na ni kuwatayarisha watoto wetu walio katika umri unaofaa ili kujiandaa katika kujua imani, kuzijua desturi na tamaduni za Kianglikana, na hivyo kuwa washiriki kizazi kingine cha washiriki katika imani ya Kristo na katika kanisa Anglikana. Tafadhali tuwahimize watoto wetu, tuwahimize walio wetu tukiwa wazazi na walezi na pia wadhamini, ili waweze kutimiliza kusudi la kanisa na kuwawezesha kujua imani. Wewe na mimi tuwajibike, maana askofu hatawekelea mkono mtu ambaye hajajielewa na hajaelewa kanuni na desturi za kanisa letu. Kwa hivyo tuna jukumu la kufanya hivyo kwa kuwaombea na kuwawezesha kuja kwa wakati unaofaa na kufanya yale mazoezi ambayo wanapewa kuyafanya, na vile vile na sisi kuhusika kama walimu wao. Dorcas Pendeza, kikundi cha Dorcas Pendeza ni mwanzo wa mwaka huwa tunatoa shilingi 200 kwa kila mwanachama wa Dorcas Pendeza kuwezesha Dorcas Pendeza kuendeleza shule ya ushoni ambayo inaendelea hapa katika ilikuwa nursery school kitambo, na ili kuwezesha watu walio na hamu ya kuingia katika taaluma hiyo kupata mbinu hizo za kushona.
Na vile vile wanatamani kuanzisha darasa la pili ambalo litakuwa ni la asubuhi, ikiwa tutasajili at least wanafunzi watano. Hivyo tunapotoa shilingi 200 pia tuweze kuwaeleza na wengine ili waweze kuingia katika darasa hilo la asubuhi, tukipata watu at least watu watano. Wafikishie habari hii majirani na marafiki, ili kukiwepo kati yao mwanafunzi anayetamani kujiunga na usoni, basi afanye hivyo. Nakumbusha vile vile kwamba mwongozo wa uaskofu wa Mombasa ni kwamba kila mmoja wetu Mwanglikana, kuanzia mtoto yule mdogo hadi yule mkongwe kabisa, kila mwaka tunatoa shilingi 500 kuwezesha Injili ya Kristo kufika katika sehemu zote za uaskofu wetu. Tulitoa shilingi 500 mwaka jana, na tena mwaka huu tunahitajika kila mwaka iwe ni desturi kwamba tunatoa 500 ili askofu anakuwa na urahisi wa kupeleka mwinjilisti sehemu zile injili haijafika. Tuwajibike, tusaidiane, tuhimizane, watoto wetu na watu wazima, tulipe shilingi hiyo 500 ya kuwezesha kazi kuendelea. Nawashukuru nyote walioungana katika welfare yetu ya kanisa hili, na hasa wale walioweza kuingia katika mkutano wa kwanza wa wanachama Jumapili iliyopita. Tunaomba wale ambao hatujaingia tuendelee kufanya hivyo. Kujisajili ni shilingi 200 na kila mwezi kutoa ada ya shilingi 100. Shilingi 100 kila mwezi kuanzia Oktoba mwaka jana. Hivyo ukijisajili leo, kumbuka kwamba utaanzia Oktoba ya 2021 na kuendelea hivyo kutoa shilingi 100 kwa kila mwezi, na hiyo itatuwezesha kuweza kuwa wa msaada wakati tuna vifo, wakati tuna harusi, wakati tuna changamoto zile za maisha, ili kusawazisha kila mmoja wetu. Kwa hivi sasa ni watu 150 wamejiunga, lakini najua wengine wanaendelea kujiunga na welfare hii. Tafadhali kama hujafanya hivyo, fanya hivyo, muhimize aliye karibu nawe kufanya hivyo. Katika mkutano uliofanyika Jumapili, kati ya maswali yaliyoulizwa, ikiwa mimi ni mshiriki wa kanisa hili lakini mke wangu labda yuko bara ama yuko katika kanisa lingine, yeye atafaidikaje? Na kutokana na uongozi wanasema ni kweli itawezekana huyo kufaidika asiye mwanachama na ambaye haji kanisani huku, na tutaendelea kuelezana jinsi ambavyo msaada huo utafika. Lakini kwa hivi sasa tukiwa watu 150 waliojisajili, itatulazimu kila wakati tunapokuwa na maafa ama tuna sababu nyingine ya kutoa msaada, kila mmoja wetu aliye mwanachama kutoa shilingi 500 ili kuweza kufikisha kiasi kile ambacho yule aliyeachwa ama yule aliye na uhitaji atakayoweza kupewa. Lakini tunapoendelea kuongezeka hata tufike watu 500, itakuwa labda hiyo gharama itapunguka kutoka 500 teremka iwe 300 hata 200, ikiwa tutajisajili katika wingi, ndipo kuna kupunguka kwa hiyo gharama. Kwa hivyo tunapounganika pamoja, basi tutaweza kusawazishana kila mmoja kwamba tutapata kiwango kimoja cha usaidizi kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Chama chetu kiko changa, welfare yetu ni changa, na vile vile ni welfare ya kanisani, siyo ya kule nje. Lazima ifanye mambo mengine kwa kupitia kwa Biblia na katika upendo wa Kristo. Na hivyo ni tusaidiane ikiwa changa, masuala yanapoibuka tunajadiliana katika upendo na kwa furaha, tutaweza kukabiliana na changamoto tulizo nazo katika welfare, ili mambo yaweze kufanywa kwa usawa na kila mmoja apate baraka ya kuwa sehemu ya jamii ya Mtakatifu Luka. Tusaidiane, tuombeane na tuhimizane katika hilo. Umoja, palipo na umoja pana nguvu, na Mungu anatamka baraka watu wakitembea pamoja kwa umoja. Ibada ya saa 4 wiki iliyopita tulimtolea Bwana sadaka ya shilingi 24,615. Kalipa fungu la kumi ya shilingi 10,400. Ibada ya saa 4 ikamtolea Bwana shilingi 35,015. Waliotoa kwa mtandao wiki nzima, kanisa lote tulimtolea Bwana shilingi 7,010. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo ikawa ni shilingi 124,000 655, kiwango ambacho kimeshuka sana, hata ni chini ya nusu ya wastani wetu wa kila wiki. 250,000 na kuendelea ndio mahali petu. Sijui tumerudi Lodeba ama tukaenda hata zaidi ya Lodeba. Bwana Yesu asifiwe. Tuchocheane, maana tunastahili kutoka katika ukawaida. Gharama ya maisha inaendelea kuongezeka, na hivyo ni katika kumtumainia Mungu na kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu ndipo tutainuka na kuangalia baraka za Mungu. Bwana tusaidie, tuchocheane, tuhimizane mahali ambapo tuko tunahitaji kuinuka zaidi. Ibada hii ndio ya kutamanika, ndio kiungo cha maana katika kanisa hili. Kuna wakati tulikuwa tukifikisha shilingi 100,000 na zaidi nyakati kabla ya COVID, na COVID inastahili kututoa Lodeba. Katika changamoto hizi ndizo Bwana atatukuzwa kwa vile ambavyo tunatoa. Bwana Yesu asifiwe. Si tutainuka kutoka hapa? Mwambie jirani yako tunainuka kutoka hapa. Na mimi nitaongeza kile kiasi ambacho nilikuwa nikitoa, na naomba kwamba kila mmoja wetu aweze kufanya hivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Tuna mwaliko hapa mtamu na mzuri, tausoma kwa lugha ya Kiingereza. We, Gladys Chao Walage and John M. Mwaluga Jodis, together with our parents Rachel Walage and Christine Mwaluga Mwake, request the pleasure of St. Luke's Church Makupa to grace our union on 29th January 2022 from 10:30 a.m. at Elim Makupa Church and the reception thereafter at Nyali Primary School. Gladys Chao Walage ni dadake mdogo dada Lilian ambaye ni sekretari wetu, na pamoja na Johnson Mamboni wa Mwachofi, mwimbaji katika kwaya yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, twende tusherehekee mazuri ambayo Bwana anafanya kati yetu na miongoni mwetu. Bwana awabariki sana.
Kusoma kwa walio na bahasha ya fungu la kumi, tuombe wasimame, ndipo tutakuwa na tangazo. Walio na bahasha ya fungu la kumi, tuombe wasimame.
Wewe ni Mungu unayeona na kuelewa. Wewe ni Mungu unayekubaliana na watoto wako. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu anaendelea kufanya kazi ndani yetu na katikati yetu. Waliosimama katika nyumba yako, Mungu wameisikia sauti yako na mwito wako wa kuleta zaka kamili katika nyumba yako, ili tukaweze kuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wajane, mayatima na hata wapita njia. Wako wengine ambao mfalme wa Shela kumiliki watatenda hivyo kupitia kwa njia ya mtandao. Unapowakumbuka na kuwaangalia hawa na jicho lako la rehema, wakumbuke hata nao pia, na unapowatenda mema hawa walio nyumbani mwako, watende mema hata wale ambao wako nje. Kwamba Mungu wa Israeli ukubali wanaponyosha mikono yao kwako kukulipa wewe, unyoshe mkono wako wa baraka juu yao, fanikisha kazi za mikono yao na ufurikishe baraka zako katika maisha yao sawasawa na vile ambavyo umesema katika neno lako kwamba tukikujaribu katika hali hiyo utafungua milango na madirisha ya mbinguni waweze kuwa na baraka ambazo hatutaweza kupata mahali pa kuziweka. Na Mungu umeahidi ya kwamba utawakinga na mdudu yule anayeharibu, nasi tunaomba kwamba neno hilo likatimilike katika maisha yao. Sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao uzibariki zikaweze kuwatosheleza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Mungu yu mwema, ametenda mema. Kama amekutendea mema, simama tu kwa miguu yako, weka mikono yako pamoja, tupige makofi. Amen.
Pamoja na jamii yake, pamoja na captain, pamoja na viongozi wa kanisa hili, pamoja na komiti iliyosimama pamoja nasi wakati wa harusi. Siku ya leo tumerudi hapa pamoja na mume wangu. Nilikuwa nikijulikana kama Evangelist Frida Kanda, lakini Bwana alinibariki na mume anaitwa Hamaton Malusha. Kwa hivyo mimi siku hizi ni Frida Kanda Malusha, na tusimame katika jina la Yesu. Na hatukuja peke yetu, tulikuja na mama yetu kutoka All Saints Mtwapa. Tushirikiane naye siku ya leo pamoja nanyi Wakristo wa ACK, tushirikiane nanyi kutoa shukurani zetu. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba mtasimama nasi tunaporudishia Mungu shukurani kwa yale amepata kututendea. Mungu abariki kila mmoja wenu aliyesimama kwa ajili ya harusi yetu kwa kutoa. Mungu asiwapungukie, azidi kuwazidisha baraka maishani mwenu. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane nanyi kama vile tulivyosomewa katika Samueli wa pili sura ile ya 9 kuanzia kifungu kile cha kwanza hadi cha 13. Pia Injili ile kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 4 hadi sura ya 4 kuanzia mstari wa 14 hadi 21. Asubuhi ya leo nikitaka kupeana mfano kwamba katika jamii ama katika viongozi, nikitoana mfano wa rais wetu, labda kwa jamii yao, mtu akitaka kujua miongoni mwa jamii yao katika mmoja wao anaitwa nani, watu wale wanasema anatoka katika familia ya rais wa kwanza Jomo Kenyatta. Tena bado watasema anatoka katika familia ya nani? Ya Rais Uhuru Kenyatta. Na kutokana na hayo pia, katika hii jamii kuna watu ambao sisi kabla tutumie jina la huyo mtu, sisi tutamtumia kuita yale majina. Kuna yale majina ya kimtaamtaa hivi watu hutumia. Yaani kama wewe jina lako kamili, kama mimi nimesema naitwa Frida Kanda Malusha. Sasa mwingine anaweza sema huyo hapana, haitwi hivyo. Sasa mtu akinitafuta mimi kwa jina, yeye si anajua kabisa ananitafuta mimi, lakini huyo mwingine anayeeleza sifa kunihusu atapeana sifa yenye, tuseme kama kwa mfano, huyo mtu unamuulizia ana mkono mmoja ama alikatika sikio. Sasa kwa jamii tunavyoishi, yani ama kwa ukoo fulani, wanasema kwamba unataka kwenda katika ile nyumba ama unataka kwenda kwa kina Mdoni. Hapana, wale kina Mdoni, hiyo familia ni walevi tu ama ni wamuguka tu. Sasa leo tunaangalia hapa katika hichi kitabu chetu cha Samueli sura ya 9, tunaona kwamba hapa kuna mtumwa mwenye anaitwa Siba. Huyu anafuatwa na mfalme kuulizwa ikiwa katika familia hii ya Jonathan kuna mtu amebaki, naweza jua mtu mmoja amebakia katika hii familia. Lakini yeye anasema ni hata hawezi kusema Mefiboshethi yuko hapo, anaanza kuna kilema. Sasa tunaona yale majina tumeweka kwa jamii. Sasa yeye anatumia Mefiboshethi ni kilema, hajasema kwanza jina lake, anaanza huyo ni kilema. Hajaanza sasa kusema. Daudi naye kama mfalme, Mungu anamtumia kutumia hekima yake. Yeye naye hasemi kilema Mefiboshethi ama mwite kama venye Siba amemuita. Yeye anasema namtaka huyo huyo mwenye unamuita ni kilema, kwa sababu huyo huyo Mungu ndio amefanya nini? Amechagua. Na tunaona kwamba Daudi kupitia pale anamuinua tena huyu. Walimuona kwamba si mtu anafaa pale, hata kama alikuwa wa jamii ya mfalme, lakini walimuona kwamba kutokana na ule ulemavu wake aliokuwa nao, waliona kwamba labda huyu hafai kuwekwa mezani ya mfalme, hafai kuwekwa karibu na hao wakubwa. Hebu tusome ile mandhari yetu inatuambia aje. Amen.
Labda yeye angeambiwa venye wewe umekuwa mtumishi hapa siku nyingi, sasa wewe ndio utakaye keti hii meza ya mfalme. Lakini anashangaa kwamba bado Mfalme Daudi anamwambia nataka huyo huyo kilema, sitaki mtu mwingine, huyo huyo kilema unayemdharau. Sasa yeye kwa moyo wake labda baadaye anajiuliza, aki si ningetumia tu jina la huyu mtu, labda angenihurumia na mimi nikaketishwa hii meza. Lakini kumbe bahati amepoteza. Kwa sababu gani? Si ameanza kueleza mwenzake kwamba ni nini, ni kilema. Kumbe Mungu naye anatuangalia yale mambo tuko nayo, si tueleze zile shida zetu, anatutafuta wakati huo, tumtafute, tuko tayari kumtafuta saa hiyo hiyo bila kumweleza yale tumekuwa tukipitia. Tuko na wengine wetu tumekaa kama simba, tukienda kwa Mungu tunamweleza, jana nilikuwa na hivi na hivi, nilipata hivi, hizi shida zimenifuata, kwa nini Mungu ni mimi? Sasa asubuhi ya leo tuangalie huu mfano wa Daudi. Huu mfano wa Mfalme Daudi anaotupatia ni kwamba tuishi maisha ya wema. Kama sisi wanadamu ama roho wengine wetu tulizo nazo, labda tungesema mimi nilikuwa natafutwa na huyu Sauli usiku na mchana aniue, siwezi kubali huyo mtoto wake nimweke kwa meza yangu. Lakini tunaona kwamba ule wema Daudi aliyofanyiwa na Jonathan, hataki kuangalia yale mabaya aliyofanyiwa na Sauli. Anakumbuka tu hata kama alinifukuza akitaka kuniua, lakini kuna mtu alinitendea wema. Kupitia ule wema wake anamsaidia Mefiboshethi. Je, sisi kama Wakristo siku ya leo, kuna mtu pale nje anatazama tabia yangu, anatazama maongezi yangu, anatazama kila kile ninachofanya, ikiwa nitaweza kubadilisha mtu katika hii jamii. Maana kuna mmoja anaangalia akisema, sisi tunasema kwamba huyu ni mlevi, ni wa madawa ya kulevya, lakini anasubiri wewe. Ako na jina lake, labda anaitwa Tom, lakini sisi tunamuita nani? Wa madawa ya kulevya, yule ni wa mihadarati. Hapana, leo neno la Mungu linatuambia sisi nasi tuko na jukumu. Huyo huyo tunaelezea kwa jamii kwamba ni wa mihadarati, imetupasa sisi nasi kumchukua na kumweleza kuhusu nini? Neno la Mungu. Tukiangalia Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 13 hadi 21, tunaona Yesu Kristo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu na anarudi kule kwao Nazareti, lakini watu hawafanyi nini? Wanamkataa kusikiliza yale anayesema, lakini yeye amekuja na ujumbe. Tukiangalia anasema, Roho wa Mungu yuko juu yangu kuleta habari njema kwa walio maskini wa nini? Wa kiroho. Lakini sisi kama Wakristo tunatafuta ni maskini wa mali ama tunataka maskini yupi? Tunaambiwa kwamba tumepewa nguvu na mamlaka. Tukiangalia pale 21 anapomaliza anatuambia tutakaposikia, tunasikia kwa nini? Kwa masikio yetu, ili tuweze kufanya nini? Kutenda. Je, sisi katika zile nguvu ametupatia tuko tayari kutenda na kuleta habari njema? Maana yeye ametuambia kwamba waliofungwa watafunguliwa, walio vipofu wataona, wasiosikia watasikia. Na ni mwaka pia ambao uliokubaliwa machoni kwetu na Mungu, iwapo sisi wenyewe tutasikia na kuzidi kutangaza nini? Hizi habari njema. Hapa tuna mfano wa mfalme ambaye anajitolea, anaonyesha moyo wa wema, hajali yale aliyokuwa akipitia. Je, sisi leo tutasema, mimi miaka 10 iliyopita nilitafuta kazi ile ofisi, baba yule aliyekuwa pale alikuwa mkurugenzi mahali pale, lakini kwa sababu hakunichukua huo wakati alinikataa. Mimi nami nalipiza kisasi siku ya leo. Huyo mtoto wake amefika hapo kwa hiyo ofisi, ni siku ya kufanyiwa ama akubali karatasi zake, mimi nitachukua hizo karatasi nizifiche. Hapana, neno la Mungu leo linatuambia usilipe ubaya kwa ubaya, tenda mema. Tunaona Mfalme Daudi akimtumia huyu Mefiboshethi na kumweka ambapo yule mtumishi wao Ziba hakudhania. Yeye aliona labda nikisema kwamba ako na vilema kote, mimi nitawekwa kuwa karibu na hii meza.
Je, sisi tuko tayari kusimama ama tutaangalia tukisema kwa sababu wale wako mstari wa mbele ndio wanasaidia sisi, kwa sababu mimi najua ile kazi yangu nafanya. Sasa tunarudi kama huyu Mefiboshethi, yeye mwenyewe anasema, ukiangalia kwa mstari wa 8, hiyo sura ya 9 tu mstari wa 8, yeye mwenyewe anasema anajiona kama mbwa mfu. Sasa yeye anajiona tayari sifai, lakini Mungu anataka kutuambia siku ya leo, pale unapojiona kwamba wewe hustahili, ujue kwamba Mungu anakutambua unaweza kutumika katika kazi yake, lakini je, uko tayari? Nataka tushirikiane pia kupitia hayo kuwapatia ujumbe huu, ni kwamba tuishi maisha ya kushukuru, tuishi maisha ya kushukuru. Tunapoangalia ni kwamba huyu Daudi hakushukuru tu yale aliyotendewa na Jonathan, bali alikumbuka pia yale Mungu alipata kumtendea huo wakati, akikumbuka labda usiku na mchana nalala kwenye kichaka, najificha chini ambapo kuna mashimo, na huyu Mungu amenitetea. Hakutaka kuangalia ule ubaya aliyokuwa anapitia, bali alitaka kumshukuru Mungu kwa ajili ya ule wema aliyomtendea na hata kumtoa Jonathan amsaidie. Nasi leo Mungu anatutafuta. Je, tuko tayari kumtolea Mungu shukurani katika yale anatufanyia kila siku? Kama wanadamu, saa zingine tunasahau, tunafika mahali tunasema labda haya ninapitia yamekuwa mengi, hata naangalia kila kitu. Sasa nikirudi nikimtolea huyu Mungu nitabaki na nini? Lakini kumbe pale pale ndo anataka kukujaribu akuone. Pale pale ndo alitaka kufungua njia zako, lakini kumbe wewe hukujua. Ukasema wacha mimi nifanye kama nani, kama Siba, naeleza zile shida zangu, hata nikiomba naanza kueleza mimi kwanza ni kiwete, nimepitia hivi asubuhi, sijui sasa Mungu nitumie njia gani. Kumbe yeye anataka tu tumgeukie, tumwambie kwamba nimejitoa kikamilifu mimi, naja mbele zako na shukurani. Tuko tayari kwa hilo. Na pia anatuangalia sisi tunapoishi katika jamii, tunakuza kizazi chetu vipi? Imetupasa pia kuishi kuombea watoto wetu na jamii zetu. Tunapoangalia huyu Daudi, si ajabu alipokutana tena na huyu Jonathan, alizidi kumwambia imetupasa kuishi maisha ya kushukuru na kuomba Mungu, na hata tusizidi kuhesabiana ule ubaya tuliokuwa tunapitia, bali tuishi kushukuru Mungu, maana tukisema tutalaumiana basi hatutaendelea. Hata katika maisha yetu na kanisa, kama tulikwazana asubuhi, hatutaendelea. Huduma ya Mungu haitaendelea kama nitakuwa nasema mwaka jana nilifanyiwa kitu fulani na mtu fulani. Hapana, huu mwaka tunaambiwa kwamba tunapandishwa wapi? Kutoka Lodebar tunaketi wapi? Na wafalme. Sasa kama tutaishi kusema kwamba mwaka jana labda tuseme mchungaji pamoja na archdeacon walipokuwa wanatembelea washirika wakifanya pastoralism, hawakutembea kwangu, huyu mchungaji alinienda. Sasa wewe badala useme labda neema yangu huu mwaka inashuka, mimi nasema mimi ni kama hanijui na hanipendi, sasa kuna wale anaenda. Kumbe huu mwaka Mungu alitaka wewe utembelee, lakini kwa sababu ushaanza kujiwekea vilema vyako, sasa Roho wa Mungu naye unamtoa wapi? Pale. Labda alikuwa ashuke hata anene kwa archdeacon siku ya leo, enda kwa mahali fulani. Sasa wewe mwenyewe umejiwekea mambo yako, Roho wa Mungu naye anatoka wapi? Pale. Labda hiyo siku anasema anakuja kwako wewe, nawe unasema ndio huyo mkubwa wako kazini anasema nimesema usitoke hapa leo. Nani amejinyima baraka zake mwenyewe? Ni wewe. Kwa sababu ya nini? Ya yale malalamiko uliyo nayo, yale mambo umejiwekea. Kwa hivyo Mungu leo anataka kutuambia kwamba ni tubadilike, tuishi maisha ambayo yatampendeza yeye, tuishi kumtii na pia kumwogopa. Lengine ni kwamba kunao urejesho maishani mwetu. Kuanzia mstari huo wa 8 hadi 13 tunaona kwamba Mefiboshethi jina lake lilibadilika, makazi yake yakabadilika, hata kula tena labda yule Ziba mfanyikazi wao, mtumishi Alikuwa analeta chakula anamtupia hapo chini, lakini sasa hivi ama analeta hamwambii, si anamdharau kulingana na ile hali yake ya nia. Sasa hivi tunaona urejesho unapoingia, kuna kiwango kingine Mungu anakuweka, na kupitia hichi kiwango kipya tunawekwa, tunaona kwamba pia katika injili hii ya Luka Mtakatifu tumeambiwa kwamba ni mwaka uliokubaliwa na Mungu, na tumepewa nini? Tunaye Roho wa Mungu yuko juu yetu. Na je, ikiwa huyu Roho wa Mungu ako juu yetu, tunapaswa kufanya nini? Kupeleka habari njema, kuenda kuhubiria wale ambao wamepotea kwamba Kristo anaweza. Wale waliovunjika moyo tuwatie moyo, waliokata tamaa wanaona kwamba mimi kwangu sitaenda tena kanisani, basi tukawatie moyo. Walio na majeraha twende pale tuambie kwamba hakika Mungu anaweza. Lakini je, sisi siku ya leo tuko Wakristo wale ambao tuko tayari kusimama na wenzetu, ama tuko tayari kwenda kuambia kwamba kwa sababu ya kile kilema chako ulicho nacho, baki na maisha yako haya? Lakini Mungu anatuambia kwamba tumeitwa sote, tunalo jukumu sote, na tumepewa Roho wa Mungu ako juu yetu, tupeleke hii habari njema. Kwa hivyo siku ya leo unapoenda nyumbani, unapokaa, jua kwamba Mungu mwaka huu anakutafuta. Kunaye mtu anatakikana atoke mahali ulipo, na ni wewe tu utakayetumika. Ninapomalizia ni kwamba kupitia kichwa hiki kwamba tunaenda kiwango kingine, tumeona kwamba tunapaswa kuishi maisha ya kushukuru Mungu na kunao urejesho maishani mwetu iwapo tuko tayari kubadilika. Mungu awabariki na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema tena ni asante, maana hakika wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ikiwa Bwana umependa mwaka huu kutupandisha kiwango kingine, basi hakika Bwana tupatie kuishi kukushukuru, na wacha urejesho huo maishani mwetu ukawa ni wa kuwaleta wenzetu waliopotea katika nyumba yako, na tukazidi kunena yaliyo mema. Simama na kila mmoja siku ya leo, tukijua kwamba umetupa jukumu ambalo ni la kutimiza mwaka huu. Onekana Bwana ukitutia nguvu na ukitusimamisha, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini.
Amen. Tunashukuru kwa huduma ya neno. Tunasimama pamoja na Wakristo wa pande zote duniani kote tukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja.
Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani
kama huko mbinguni.
Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Sala yetu ya siku ikiwa ni siku ya tatu baada ya Udhihirisho. Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya tatu ya Udhihirisho. Tuombe kwa pamoja ukurasa wa 557. Baba
mwenye enzi na mwingi wa rehema, kama vile mwanao alivyowaita wanafunzi wa kwanza, akawageuza
Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Maisha yangu Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana siwezi, na nyumba yangu Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana siwezi. Ninaomba niongoze, e Bwana, popote niendapo, hata siku ya mwisho taji hiyo nipate. Ninaomba niongoze, e Bwana, popote niendapo, hata siku ya mwisho taji hiyo nipate. Chukua muda kuzungumza na Mungu kuhusu hali yako mwenyewe, kuhusu hali ya jamii yako, kuhusu hali ulionayo ni ngumu. Pata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Niongoze, e Bwana, popote niendapo, hata siku ya mwisho taji hiyo nipate. Asante Bwana, wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Wetu mbele yako, e Bwana, hata masaa haya, endelea kukutana nasi katika haja na mahitaji tuliyonayo mioyoni mwetu, e Bwana, udhaifu wetu na unyonge wetu tusogeza kwako, wewe ambaye ni muweza wa yote. Neno lako linasema wakungojeao watapata nguvu mpya, paa kama tai, tembea bila kuchoka, kimbia bila kuzimia, kwa ajili ya ahadi yako. Asante kwa sababu ya yale ambayo tunasogeza kwako, Mungu wetu unayetujua katika sehemu zetu za siri, Umesikia kilio cha moyo wa kila mmoja wetu, umesikia sala na dua zetu, e Bwana. Mahali ambapo tunahitaji Bwana ukaingilie kati, mahali ambapo tunahitaji ewe Bwana, wewe ambaye ni mpaji wa vyote vilivyo vyema, ukashuke na kutupatia. Mungu wa mbinguni, katika hali yetu ya uhitaji, jua wewe Mungu wetu utashuka na kujidhihirisha, Mungu unayetupenda na unayetujali. Tunasogeza hayo yote kwako, maana twajua Mungu wetu utatenda makuu na makubwa kwa sababu yetu. Asante Bwana kwa sababu ya hali zetu katika unyonge wetu na udhaifu wetu, katika miili iliyojaa na maradhi, Bwana twajua kwa mapigo yako asubuhi ya leo tunapokea uponyaji. Wale walio wetu na wale ambao hatuwajui, Bwana wa mbinguni, twatamka uponyaji, neno la uponyaji, neno la urejesho wa afya njema na nguvu za mwili, na wewe Bwana kuweza kupata furaha na amani na utulivu ndani yako katika jina la Yesu Kristo, kuinuka katika vitanda vya maumivu na kusimama katika upya wa nguvu mpya ya kuyatenda yaliyo mapenzi yako katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wale waliofiwa, ewe Bwana, unafuta majonzi yao na kuwapa tumaini tena ndani yako, ewe Bwana, katika jina la Yesu. Twasongeza watoto wetu walio shuleni mikononi mwako, ewe Bwana, hasa wale walio darasa la 8 na walio kidato cha 4. Mungu wa mbinguni, wape nafasi ya kuendelea kusoma na kupokea yale ambayo Bwana wamefundishwa. Na Mungu wa mbinguni, twajua Bwana tutapokea matokeo yanayoambatana nawe, ewe Bwana, ahadi yako juu yetu kwamba watoto wetu watakuwa vichwa na wala si mkia. Mungu wa mbinguni, watakuwa kupokea matokeo mazuri na kuwawezesha kuendelea katika maisha. Asante maana Bwana utaondoa vizuizi vyote vya yule mwovu Shetani. Bwana, ushawishi wote wa kutoka ufalme wa giza, mawazo yote potofu, ewe Bwana, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Ondoa mawazo ambayo Bwana ni yale mema yanayoleta baraka kwa watoto wetu. Nchi yetu tunaikabidhi mikononi mwako. Hisia za siasa zimeanza kuongezeka, na Bwana wa mbinguni, joto ambalo linaendelea kuonekana na kudhihirika kati ya watu wetu, Bwana tunaomba ukanyamazishe katika jina la Yesu Kristo. Miali yote ya kutuelekeza katika michafuko twaikataa katika jina la Yesu. Tutayarishwe kwa sababu ya uchaguzi mkuu ujao katika hali ambayo ni ya amani. Kutamani ewe Bwana kuwa na umoja hata kati ya watu walio na maoni tofauti, walio na malengo tofauti ya kisiasa, lakini kukaa pamoja, maana tunapokaa pamoja kwa umoja, Bwana wa mbinguni unatamka baraka gani iliyo zaidi ya kukaa katika amani na maridhiano, kutamani kukaa kama viumbe vinavyopendana na viumbe ambavyo Bwana vinamjua Mungu wao. Naomba katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wa Wakristo kusimama katika hali iliyo ya kweli, kwa hiyo wakaweze kuwa nuru ya ulimwengu na chumvi iletayo mabadiliko katika kila hali na katika kila jambo. Asante Mungu wetu, maana Bwana utaendelea kusimama na viongozi wetu, toka rais wetu Bwana, naibu wake na wote walio katika sehemu za uongozi katika taifa na hata katika sehemu za ugatuzi katika kaunti zetu. Lete Bwana wa mbinguni kutamani kutendeana mema na kutamani ewe Bwana kuyafanya yale yaliyo ya manufaa kwa nchi yetu. Uinuliwe na utukuzwe, maana twajua utaendelea kutenda, ili hata katika sekta zile zote ewe Bwana, katika afya kuwe na mabadiliko, katika kilimo ewe Bwana, na hata katika viwanda na biashara kukaweze kuwa na mabadiliko. Taifa hili likaendelee kunawiri, ili kanisa lako likatekeleze wajibu wake katika kizazi hiki kwa njia ambayo inakutukuza wewe. Simama na maaskofu wetu, ukianza na askofu mkuu Jackson Ole Sapit na hata askofu wetu Right Reverend Baya, ewe Bwana wa mbinguni, na wachungaji wetu wote Bwana, ili wakaseme mambo yote kwa kauli moja. Wakati wa kanisa kusimama ni huu. Tuwezeshe ewe Bwana kutembea kama kanisa linaloleta mabadiliko katika jamii, katika jina la Yesu Kristo. Badilisha mwelekeo wetu, ili mwelekeo wetu ukajue Bwana, hapa tuko safarini, twaja mbinguni. Na kwa hivyo tuyafanye yote katika kukutukuza wewe na kuwapenda walio karibu nasi na hata walio na mlengo tofauti na sisi, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe ambaye tutakukimbilia, maana kwako kuna uzima, uzima ulio wa tele na uzima ulio wa milele. Naomba tukijua Bwana, hata yale tujayatamka unayajua na utayashughulikia. Na tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tushirikiane sala ya Kristo Mtakatifu pamoja.
Wakati huu tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Umefika wakati mzuri wa kuabudu Bwana kwa matoleo yetu. Tusemezana wakati wa matangazo, ni wakati wa kuinua hali yetu ya utoaji, tutoke mahali ambapo tulikuwa. Naomba kwamba utaweka mawazo yako katika kile ambacho unatoa na kumletea Bwana, na unapoitoa katika kikapu hiki, tamka neno kwa sababu ya utoaji wetu 2022, ili tukae mezani kwa mfalme na kuwa watu ambao kweli wanaamini mahali walipo sio mahali tulipokuwa, lakini kwamba tumeinuliwa, tumepandishwa mahali ambapo tunashereheka pamoja na Bwana. Wimbo wa 67, kwa uchangamfu na kwa ukarimu tumtolee Bwana sadaka zetu. Wimbo wa 67.
Kusimama nao kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda maishani mwao. Naomba tufanye hima ili tukaweze kumaliza kipindi hicho, kisha tumalize na maombi.
Amenitendea, amenitendea. Amenitendea.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina bado ni Hamaton Lusha, nimeokoka asubuhi ya leo na mchana huu bado tunaendelea kumwona Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Zaidi twapenda kuwashukuru Archdeacon, vika wetu, wachungaji and the congregation at large. Kwa niaba ya familia yetu na sisi twapenda kuwashukuru, twapenda kuwapatia pongezi na shukurani zaidi. Huenda tukakosa maneno zaidi ya kueleza, lakini Mwenyezi Mungu wa mbinguni akazidi kuwazidishia na baraka zake zaidi. Mungu akawabariki.
Tuamini tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, inapendeza watoto wako wanapokaa pamoja katika umoja hata na kushirikiana katika yale ambayo Bwana ya mbinguni yanawahusu. Tushukuru Jehova kwa ajili ya watoto wako hawa Frida na Hamaton pamoja na familia yao ambao wamekuja kukushukuru kwa sababu ulitembea na wao. Si jambo la kawaida. Kuna wengi ambao unawatendea na hawakumbuki kukushukuru, lakini kwa sababu wamekumbuka kuja mbele zako kutoa shukurani, hata Mungu wa mbinguni ukawazidishie, hata Baba ukakutane na matamanio ya mioyo yao, hata Jehova uishie na kubariki, ukamulike njia zao, na jua la neema likaendelee kudumu kuwaangazia siku zote za maisha yao. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana mbinguni kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wameleta katika madhabahu yako. Shukuru hata kwa ajili ya matoleo yale ambayo yanaendelea kupokelewa kupitia kwa njia ya mtandao. Hata mfalme uishie na kubariki zawadi hizi ambazo watoto wako wanazipatia, zikaweze kukubalika kwako, ukaweze kuzibariki na kuzitakasa, zifanye kazi ile ambayo umekusudia, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ahadi zako ni za milele. Katika ahadi zako tunasimama asubuhi ya leo, ikiwa na imani ya kwamba neema yako itatosha kila mmoja wetu. Sasa tupumue na baraka zako na amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, kalinde njia zetu na mioyo yetu, haja kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yetu sote, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Asante kwa kuwa sehemu ya maana katika ibada asubuhi ya leo.
Tukumbushane katikati ya wiki, tuelekezane ili saa 3:30 tuweze kuwa wengine kuendelea kuingia hata saa 5, saa 5 ya Jumapili ijayo utapata tunasema neema. Kwa hivyo Bwana tusaidie tukumbuke hata tunapoendelea kuombeana na kuhimizana. Wimbo wa 401, wimbo wa 401, njiani uniongoze.